Na ili uamue, kuna kitu gani kilichotokea mpaka uamue? NGUVU ya mwamuzi. Mwamuzi ni mtu anayeamua kwa ajili ya wengine. Mwamuzi ni mtu anayeamua kwa ajili ya wengine. Huyo ndio tunayemwita mwamuzi. Bwana tusaidie sana. Mwamuzi ni mtu anayeamua kwa ajili ya wengine. Unaamulia nini? Hao watu wengine unawaamulia nini? Lazima iwepo sababu ya kuwaamulia. Wamefanya kitu gani? Wamefanya jambo gani mpaka ni uaamulie? Ina maana huwezi ukanikuta mimi nipo na mzee Joakimu hapa, alafu tuko kwenye amani na utulivu, alafu useme unatuamulia. Ili uniamulie mimi na mzee Joakimu, lazima pawepo na ugomvi wa kuniamulia mimi na yeye. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ni mtu anayeamua kwa ajili ya watu wengine. Vile vile, ili uwe mwamuzi lazima uwe na nguvu ya kujisimamia kabla ya kutetea wengine. Ili uwe mwamuzi mzuri lazima uwe na nguvu ya kujisimamia kabla ya kutetea wengine. Hivi sasa hivi kama kuna watu wanagombana, wameshikana mashati, yule mtoto mdogo yule nani yule, au kama mwanangu yule Mesha, anaweza kuwaamulia kweli? Watu wazima wameshikana, anaweza kuwaamulia? Kwa sababu gani? Kwa sababu bado ni mdogo, nguvu hana ya kuweza kuwaamulia watu. Kwa hiyo ili uwe na nguvu, ili uwe mwamuzi, lazima uwe na nguvu ya kujisimamia. Kwanza wewe uwe na nguvu ya kujisimamia wewe kabla ya wengine hujawaamulia. Huwezi ukamwamulia mtu kama wewe mwenyewe huna nguvu ya kujitosheleza kwenda kuamulia. Bwana tusaidie sana. Huwezi ukaamulia wengine kama wewe hauna huo uwezo wa kujisimamia mambo yako wewe mwenyewe. Lazima uwe na nguvu. Bwana asifiwe. Naandika hivi alafu baadaye nitasoma maandiko na tutahubiri. Na ili uwe pointi nyingine ya mwisho, na ili uwe mwamuzi mzuri lazima utumie akili, maarifa. Ili uwe mwamuzi mzuri lazima utumie akili, maarifa. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akili ya nini? Tunasema akili ya nini? Sasa wewe watu wanagombana pale, wanapanga, wewe utaendaje pale kichwa kichwa? Lazima utumie akili ya kuamua pale. Wale wana silaha na huyu ana hasira, yuko juu. Kwa hiyo lazima utumie akili ya kwenda pale. Lazima utumie maarifa ya kwenda pale. Lazima utumie maneno yatakayosababisha yule mtu silaha ataweka chini. Lazima utumie maarifa yatakayosababisha wale wanaogombana wasiendelee kugombana tena. Nini kinachohitajika hapo? Si nguvu tu, maarifa yanahitajika vile vile. Pasipo maarifa utajikuta umeenda pamoja na nguvu zako, na wewe mwenyewe utakuta unachanganywa katika nini? Katika ile vita, katika ile vurugu, kitu kile wanachogombania. Kwa lazima maarifa yanahitajika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waamuzi, na naomba msomaji wangu tutasoma kwa hatua, usiende kwa haraka. Tutasoma kwa kufafanua hii mistari. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15, ila tutakwenda kwa hatua.
Nitasoma.
Ndio.
Waamuzi sura ya 15 mstari wa kwanza. Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano,
Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano,
Samsoni akaenda kumtazama mkewe.
Samsoni akaenda ukweni kwao kwa mke wake.
Akamchukulia mwanambuzi,
Akamchukulia zawadi mke wake, akasema,
akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu.
Nitaingia chumbani kwa mke wangu. Amekwenda huko.
Lakini baba yake mwanamke,
Lakini baba yake sasa yule mwanamke mke wake
hakumwacha kuingia.
Hakumpa hiyo ruhusa ya kuingia katika chumba cha mke wake.
Kwa nini? Tuendelee kusoma.
Baba yake akasema,
Baba yake akasema,
hakika mimi nalidhani,
hakika mimi nilizani, nilifikiria. Alifikiria kitu gani?
Ya kuwa umemchukia kabisa.
Yaani kwamba umemchukia kwa hicho kipindi ulichokaa, tulitarajia kabisa we Samsoni imekwisha na binti yangu imekwisha. Ehe, akafanya uamuzi gani?
Basi nalimpa rafiki yako.
Akafanya uamuzi mwingine wa kumpa rafiki yake. Akampa kitu gani?
Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali.